No, go to the police and give all the elaborations and show us Irfan.
Irfan is not anymore on the project.
Yeah.
TANESCO dismissed him. Long time ago.
Show us where is he. Mpelekeni pale diplomat. Na TANESCO nendeni kule.
Who is SPK? Mbona hatuna mkataba naye? Anasema hata mimi huyu mtu SPK sina. Tukambana huyu sasa hapa. Tukamwambia tuletee document na evidence zinazotuonyesha kwamba wewe una direct contract na SPK. Ndio akawa ametuletea. Sasa ndio ile wameanza kuona sasa, kugundua sasa kwamba TANESCO kwamba kuna mtu pia anafanya under carpet ambayo sisi hatuna mkataba nao wala sisi hatujui kama employer, na huyo yeye amekuwa alipwi hela na kwa wakati, huku strike zinaendelea, watu wanakusumbua sana mheshimiwa ofisini kwako, wanamsumbua mheshimiwa DC ofisini kwake kwa sababu ya strike. Sasa imeenda tukamwambia okay, sisi priority yetu kama nation ni 220 kV ambayo ni lot 2. Wanaanza kusema kuna corona, lakini hii project main contractor anajua itakuwa imalize lini.
Ilikuwa 20
Mkataba ulikuwa ni miaka 3 na ambao ilikuwa ishe 2021, 2020 ilikuwa uishe mradi.
ambao ni lini ilikuwa kabisa.
Now it's 2022 na atamaliza upande mmoja hiyo, kama atamit kweli hiyo March atamaliza upande wa 220, 400 atakuwa hajamaliza, kwenye tower atakuwa hajamaliza. Huyu main, I mean, subcontractor Mtanzania alikuwa na mkandarasi mwingine Singida, amefanya naye kazi amemaliza na yuko naye comfortable.
Na bado kuna macomplain ya malipo Singida. Na kwenyewe bado kuna
Sasa Singida inihusu mimi. Acheni mambo ya Singida hapo.
Sasa shida ni kwamba ni yeye mwenyewe, alafu tulishamwandikia kwamba sisi hatumtaki hiyo project manager. Managing director akamwandikia barua kwamba tunataka mtuletee project manager mwingine. It was September. Mpaka sasa hivi mradi huu hauna project manager. Yule na,
Lakini sasa TANESCO
Hata hiyo kusema amesafiri na doubt kwa sababu amekuwa akizunguka zunguka
atakuwa yuko sehemu
yule yupo, yule yupo na alikuja ana operate behind the scene, hataki kusaini popote, hataki kupokea simu yoyote, lakini yeye ndio architect wa kila kinachoendelea.
tu, hata kusema
Mpaka hawa wafanyakazi wanaoendelea sasa hivi, baada ya huu mgogoro alienda behind akawachukua wafanyakazi akaambia njoneni.
kwa sababu kama amesema ameondoka,
Kwa hiyo kampuni hailipi, ila akachukua wafanyakazi akawapa advance, wakaingia kazini na wanaendelea kufanya kazi na Wahindi. Kwa hiyo haya madai yote yamezikwa. Toka sisi tumesimama hapa mwezi wa 7 hakuna kinachoendelea. Ndio unavyoona hapa kimya kimya. Kulikuwa kuna wafanyakazi 60. Costa mbili zilikuwa zinapaki hapa. Hao supplier wapo hapa wanasubiri kulipwa. Nakwambia nenda kwa Mwindi. Mohamed Raziki. Yeye ndo architect na kila kitu. Nikienda kwa huyu anakuambia nenda kwa Enego. Sasa mimi naenda wapi? Hali architect hiki ambaye ndo referee wa hiki anani deny. Sasa badala ya kulipa wafanyakazi na kulipa wafanyakazi ili tuendelee na kazi, wakaja na mutual termination contract kwamba utalipwa this small amount, una sign termination, unachukua cheki yako unaondoka. Nikamwambia hii haiwezekani, hata kulipa wafanyakazi haitoshi. Kama una terminate, tuje tukae mezani tuangalie na tunaachana vipi ili mimi nilipe madeni. Siwezi kuondoka mimi hapa na madeni ya makreni na madeni ya wafanyakazi na wapeleka wapi? Na kazi inaendelea, kazi imeisha. Waya zote hizi hapa tumefunga zote hizi. Equipment zile pale zile insulator tunazoziona tumezipandisha sisi. Mwisho wa mwezi wanakaa hawa, wanakaa na hawa Wahindi, wana minimize activities, wanasema kwamba hela yenu ni milioni 6. Hii kazi ni almost 75%. Wakaja wakasema hela yenu ni 6 million. Here.
Hao SPK wako wapi?
Here.
Who is SPK? SPK, who is SPK? SPK.
Jina naitwa Pius Pascal Mwamalenda. Nimekuja hapa kuanza kazi na kampuni ya Sky Outdoor mwezi wa sita. Kutoka mwezi wa sita tumelipwa hela nusu, hela mwezi wa sita tumekuja kumaliziwa mwezi wa saba. Mwezi wa saba tumenyimwa chakula na kampuni kwamba tujitegemee kwa sababu tumelipwa mshahara. Mwezi wa nane tumefika tunadai hela mwezi wa saba nusu hajatulipa, akatulipa nusu ya mwezi wa saba. Kwa hiyo mwezi wa nane tumeshindwa kulipwa, mwezi wa tisa tumeshindwa kulipwa na kampuni ya Sky Outdoor. Tumelalamika mpaka imefika wakati main contractor akamfukuza humu ndani kwamba bwana wewe kama umeshindwa kuwalipa hawa, Mimi siwezi kuona wananyanyasika wafanyakazi wakati wewe yeye anakupa. Kwa hiyo sisi tukawa tunashindwa kuelewa hicho kwamba kama yeye analipwa na mimi contractor, kwa nini anashindwa kutulipa sisi? Umeona? Baada ya yeye kuondolewa humu ndani, sisi ikabidi tupate tena kazi humu ndani kwamba kwa sababu mnateseka, hebu njooni si tuwaajiri tena muendelee kufanya kazi. Mwezi wa 10 huo sasa tumeajiriwa na Enego. Lakini hela tunayemdai Sky Outdoor ni mwezi wa 8, mwezi wa 9 hajatulipa. Kila tukienda ofisini kwake anatuambia yeye hajalipwa. Nyumba aliyokuwa ametupangia mjini alikuja kutufukuza kwamba mimi hiyo nyumba sasa hizi siwalipii tena, kesho na kesho kutwa mtakuwa kuonekana hapo. Kwamba sasa twende wapi? Wengine tumetoka mikoani. Tuna familia, tumeacha familia tumekuja huku. Umeona? Toka hapo mpaka leo hii tumeenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akasema nawasiliana na meneja wa TANESCO, meneja wa TANESCO kimya. Mpaka leo hii kuna watu tulikuwa tumewatuma kwenda kwa mkuu wa mkoa. Na tunashukuru mkuu wa mkoa kama amekuja. Kama amekuja tunajua jambo letu litakuwa limeisha. Hiki kilio tunalia kweli kweli. Sisi tuna familia, hii kazi mnaona yote sisi tumefanya sisi. Mikono yetu hii. Sasa sisi tukimbilie wapi? Kwa hiyo tunaomba kama mkuu wa mkoa amekuja, asikilize kilio chetu, tunalia kweli kweli. Mimi nazungumza kwa niaba, lakini mimi moja kwa moja na familia. Mimi mpaka mtoto wangu mwingine amechukuliwa na shemeji yangu kwenda kusomeshwa. Kwa sababu yeye nilikuwa nategemea nimsomeshe mwanangu, lakini nimeshindwa.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.